Kamishna wa Operesheni na Mafunzo Makao Makuu ya Polisi Awadhi J. Awadhi amesema jeshi la polisi linapenda kutoa taarifa kwa umma kufuatia katazo na kupiga marufuku kongamano la vijana la CHADEMA lililokuwa limepangwa kufanyika katika uwanja wa Ruaha Nzowe jijini Mbeya siku ya Jumatatu Aprili 12 kwa mwavuli wa kuadhimisha siku ya vijana duniani. Kufuatia katazo hilo, Agasti 11 jeshi la polisi liliwakamata viongozi na wafuasi wa CHADEMA 375, kati yao wanaume 261 na wanawake 114 ambao walikaidi na kuendelea kufanya safari kutoka mikoa mingine kwa lengo la kutaka kuingia mkoani Mbeya kupitia njia mbalimbali ili kutimiza azma hiyo ovu ya kufanya kongamano lililopigwa marufuku. Waliokamatwa wakiwa njiani kwenda mkoani Mbeya na kukamatwa mkoani Morogoro walikuwa 28, mkoa wa Iringa walikuwa 109, mkoa wa Njombe walikuwa 60, mkoa wa Dar es Salaam walikuwa 19, mkoa wa Pwani walikuwa 41, mkoa wa Rukwa walikuwa 30 na mkoa wa Songwe walikuwa 51. Kati ya watuhumiwa waliokamatwa walikuwemo viongozi wakuu wa CHADEMA waliokamatwa mkoani Mbeya eneo la Kadege, ambao ni makamu mwenyekiti wa CHADEMA Bara Tundu Lissu, katibu mkuu John Mnyika, mwenyekiti wa CHADEMA kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi, katibu mwenezi Bavicha Taifa Twaha Mwaipaya na katibu mwenyekiti wa taifa na makamu mwenyekiti wa taifa Moza Ali. Agasti 12 jeshi la polisi liliwakamata wafuasi wengine wa CHADEMA 145, kati yao wanaume 112 na wanawake 33, wakiwemo viongozi wakuu wa chama hicho, mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe na mwenyekiti wa baraza la vijana CHADEMA Bavicha John Pambalu, ambaye waliwakamata uwanja wa ndege wa Songwe wakiwa tayari wameshafika mkoani Mbeya. Kufika kwao ilikuwa ni kwa ajili ya kushiriki kwenye kongamano ambalo lilipigwa marufuku. Hivyo jumla ya watuhumiwa wote waliokamatwa ni 520 na magari 25. Aidha, jumla ya magari 20 aina ya Toyota Coaster yalikamatwa Dar es Salaam kutoka maeneo mengine kwenda mkoa wa Mbeya, ambapo mkoa wa Dar es Salaam yalikamatwa magari matatu, mkoa wa Pwani magari matatu, Morogoro magari matatu, Iringa magari matatu, Njombe magari matatu, Songwe magari matatu, Rukwa magari mawili. Watuhumiwa waliokamatwa walibainika kutoka mkoa wa Dar es Salaam, Mwanza, Simiyu, Dodoma, Singida, Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Shinyanga, Mara na Zanzibar. Watuhumiwa wote waliotajwa kisha kurejeshwa maeneo waliotoka kusindikizwa na polisi. Kwa mkoa wa Mbeya, jumla ya magari matano ambapo mahususi Kenta 2, Toyota Coaster 2 na Mitsubishi Fuso 1 yalikamatwa yakitokea wilaya ya Mbeya, Chunya na Kyela, na watuhumiwa waliokamatwa katika mkoa wa Mbeya wamehojiwa na kupewa dhamana. Wengine ambao ni viongozi wa CHADEMA wamerudishwa walikotoka na kusindikizwa na polisi. Kamishna Awadhi amesema jeshi la polisi linaendelea kuimarisha ulinzi katika jiji la Mbeya, mikoa yote Tanzania, ambako wanategemea kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani visifanyike. Aidha, jeshi hilo linaendelea kufuatilia kwa karibu taarifa mbalimbali zinazopangwa kuhusiana na mipango ya kufanya uvunjifu wa amani. Yeyote atakayebainika atachukuliwa hatua kali kwa mujibu wa sheria bila kujali cheo, wadhifa au itikadi yake. Jeshi la polisi linawataka viongozi wa vyama vya siasa na wafuasi wake kufuata sheria na taratibu za nchi, kuchukua hatua kali za kisheria kwa mtu au kundi la watu watakaojihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani. Mwisho, taarifa hiyo inaeleza kuwa tunaendelea kuwaomba wananchi kutii sheria bila shuruti. Kwa taarifa hiyo, mtazamaji wa Mimi Online TV, tayari viongozi wote wamekwisha kuachiwa na watu zaidi ya 520 wapo huru kwa sasa. Hii ni Mimi Online TV. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.